Bali ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa vitu mbalimbali kama unataka kujifunza, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ulipo katika ndoa ama wewe ulipo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini. Leo nimekuletea somo la maandalizi ya kufanya wakati unapotaka kushiriki tendo la ndoa. Kuna maandalizi ambayo unatakiwa kuyafanya wewe mwanamke, ajalishi mwanamke, ajalishi mwanaume, wakati unapokuwa unataka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikiliza kwa makini ili kufahamu kwamba ni maandalizi gani ambayo unatakiwa kuyafuata ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mpenzi wako au mwenza wako asiweze kupata msuguano au asiweze kupata maumivu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kumsikiza hatua kwa hatua ili muweze kuandaana vizuri na kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa ufasaha zaidi pasipo kupata misuguano wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata hatua kwa hatua ambazo nitazielezea wakati unapotaka kushiriki tendo la ndoa. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kupata ni kwamba kukumbatiana. Hapa kukumbatiana ni kwamba mnakuwa unafanya mwenza wako kuhisi hisia ya kutaka kufanya mapenzi. Sio kila mmoja anakuwa na hisia wakati unapokuwa na hisia ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo mmoja wenu kama ana hisia ya kuweza kufanya mapenzi, kwa hiyo wewe ambao una hisia unamkumbatia mwenza wako. Hali hiyo itafanya mwenza wako pia ajihisi hisia za kutaka kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo unatakiwa kuifuata kwa mtu yoyote yule unapotaka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni jambo la msingi au ni jambo la muhimu sana. Na pia kumbuka kwamba unapokuwa unamkumbatia mwenza wako, unamkumbatia kwa ufasaha, yaani unamkumbatia huku ukiwa unampapasa taratibu katika mgongo mwingine. Kama ni mwanamke, basi utakuwa unamkumbatia huku mikono mmoja unachezea matiti yake. Kwa hiyo ni njia au ni maandalizi au ni hatua ya kwanza ya kuweza kumwandaa mwenza wako na kuweza mwenza wako kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu wewe unanitazama au unanisikiliza. Na pia hatua ya pili ni kwamba kupapasana pasipo kuvuana nguo. Pale unapokuwa mmekumbatiana, basi ni hatua muafaka ya kuweza kupapasana pasipo kuvuana nguo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa mnapapasana pasipo kuvuana nguo ni hatua mojawapo ambayo inafanya kila mmoja kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi kufanya njia hii ya kuweza kupapasana pasipo kuvuana nguo ili nyote muweze kupata hisia zaidi. Na pia ukumbuka, unapokuwa unapapasa hivi mwanamke, hali hiyo inapelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya hata mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa hamtaweza kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni sehemu mojawapo nzuri sana ya kuweza kufanya ili mwanamke aweze kutengeneza uteute katika uchi wake, na hali hiyo itafanya mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na wewe pia mwanaume usiweze kupata msuguano wowote ule wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vyema zaidi kuanza kupapasana huku mkiwa mnavuana nguo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kwamba kuvuana nguo kimahaba. Hii ni hatua ambayo unatakiwa kufahamu kabisa. Ni kwamba unapokuwa unamvua nguo mwenza wako, hakikisha unakuwa unamvua nguo kimahaba zaidi. Hali hiyo itamfanya mwenza wako kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa mnavuana nguo kimahaba. Huyu unamvua, unampiga denda, unamvua, unampapasa titi, yaani ni hali hiyo itamfanya kila mmoja aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni stahiki kuifuata ili kila mmoja Aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni stahiki au ni vyema zaidi kuitumia ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unamvua mwenza wako nguo kimahaba ili muweze kushiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la nyingine ni kwamba kuanza kupapasana katika sehemu zinazotia hisia au nyeti. Kuna sehemu ambazo ni vizuri zaidi kuzitambua kwamba hizo sehemu zina hisia au zinafanya kila mmoja aweze kusisimka zaidi. Nitataja jumla kwa haijalishi kwa mwanamke, haijalishi kwa mwanamke, haijalishi kwa mwanaume, haijalishi kwa mwanamke. Hizi ni sehemu kwa pamoja zote zinaleta hisia zaidi. Katika uti wa mgongo kwa kila mmoja anapata hisia zaidi: masikio, chuchu, kitovu, nyonga, haijalishi mbavu, shingo ni sehemu ambazo zote zina hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuanza kushika hizo sehemu na kumfanya kila mmoja kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu za kuweza kupapasana wakati mmeshavuana nyote na mnataka kufanya tendo la ndoa. Na pia sehemu nyingine au jambo lingine au maandalizi mengine ni kunyonyana katika sehemu za asili. Kama wewe ni mpenzi wa kunyonya katika sehemu za asili, basi niseme kwamba hiyo ni sehemu nzuri sana, kwa sababu kama ni mpenzi wa kunyonya sehemu za asili, basi utakuwa unanyonya sehemu za asili za mpenzi wako, mpenzi wako ataweza kusisimka zaidi na zaidi. Kama ni mwanamke, basi utanyonya uume mumeo, na wewe mwanaume utanyonya kisehemu cha mwanamke kwa ufasaha zaidi. Kumbuka hatua za kuweza kunyonya sehemu za asili ni kwamba kuna hatua ambazo wengi hawazifahamu. Ni kwamba hakikisha unaziba meno yako na lipsi za mdomo, alafu unakuwa unanyonya uume. Lakini kama unanyonya kisehemu cha mwanamke, unatumia ulimi kupekecha katika kisehemu cha mwanamke, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ya kuweza kufanya mapenzi. Baada ya kufanya hivyo, basi unaweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke, hali hiyo mwanamke atapata raha zaidi, na wewe pia mwanaume utaweza kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizo ndio hizo hatua stahiki za kuweza kufuata ili kuweza kuandaana na mwisho wa siku mwanamke aweze kutengeneza uteute na wewe pia mwanaume uweze kutengeneza uteute kiasi fulani ambao utakuwa katika uume wako. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Lakini pia kama unahitaji ushauri zaidi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano ama wewe uliopo katika ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.